Mzee wako wa busara bwana, nimerejea katika kitengo changu cha kila siku kukupatia vile vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu. Katika pita pita zangu nikakutana stori hii iliyoandikwa na Oscar Mbilinyi, inamhusisha mkurugenzi mashuhuri sana ulimwenguni, anaitwa Carlos Ghosn. Mkurugenzi mashuhuri aliyeshuhudia tabia yake matanuzi ikimwadhibu. Ilikuwa kawaida kwake kuweka sherehe yenye gharama zaidi ya bilioni 1.9 katika kumbi na kasri za kifahari kwa mwamvuli wa kuenzi maungano wa mashirika alikuwa akiyasimamia. Pia husemekana kuwa yeye pamoja na familia yake walikuwa wakienda katika sherehe za mapumziko ya muda mfupi, yani vacation, kwa gharama ya shirika alilokuwa akilisimamia. Tabia kama hizi zikapelekea mamlaka husika kumuhisi vibaya na kuanza kumfuatilia. Carlos Ghosn ni raia wa nchi tatu: Brazil alikozaliwa, Lebanon alikokulia na Ufaransa alikosomea. Alikuwa ni mkurugenzi wa Nissan na Renault na mwenyekiti wa Mitsubishi. Hivyo Ujapani na Ufaransa zilikuwa ndio sehemu zake za kazi. Nyota yake ilianza kung'aa baada ya kuipa uhai tawi la Renault la Marekani ya Kusini. Renault ilipogundua na kuipenda kazi yake aliyoifanya katika tawi lao, wakampa mtihani mwingine wa kuiokoa Nissan isizame katika dimbwi la kufirisika. Husemekana kwamba wakati Carlos Ghosn anapokea jukumu la kuisimamia Nissan, Nissan ilikuwa na deni kubwa la takriban trilioni 81, lakini kwa ndani ya miaka 5 shirika likasimama tena imara zaidi chini ya usimamizi wa Carlos Ghosn. Moja ya mbinu alizozitumia kuiokoa Nissan ni kufukuza mfanyakazi mmoja kwa kila wafanyakazi 7 na kufunga baadhi ya viwanda ili gharama za uendeshaji wa biashara zipungue. Carlos alikuwa ni mmoja wa wakurugenzi wachache wenye kusimamia shirika zaidi ya moja yaliyopo kwenye orodha ya mashirika 500 makubwa duniani. Hivyo hata mshahara wake katika ulimwengu wa mashirika ya utengenezaji wa magari ulikuwa ni mkubwa ukifananishwa na wakurugenzi wengi kwenye sekta hii, lakini bado ulikuwa ni mdogo ukifananishwa na wakurugenzi kiujumla au wa magharibi. Utofauti wa utamaduni na malipo ya wakurugenzi baina ya Ujapani na nchi za magharibi ndio uliopelekea Carlos kushutumiwa na kuanza kukaguliwa. Ujapani ni nchi iliyoendelea, lakini kwa taratibu za kitofauti na kwa urahisi jamii yake waweza liita conservative. Kwao wao matumizi ya kupindukia ni kitu cha ajabu. Hata hivyo, matanuzi ya Carlos Ghosn yalikuwa ya kawaida ukifananisha na utamaduni au wakurugenzi wa nchi za magharibi. Upekuzi na ukaguzi ulipoisha, alishtakiwa kwa kudanganya na kupunguza kiasi cha kipato alichokiingiza kutoka mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Takriban bilioni 111.2 haikuwa documented, yani haikujumuishwa katika mahesabu ya fedha. Matumizi mabaya ya pesa za Nissan zaidi ya bilioni 11.6 na mashtaka mengine ya uhalifu wa kifedha. Alikamatwa mnamo mwaka 2018 kwa makosa hayo ya kuwekwa chini ya uangalizi katika nyumba maalum, yani house arrest, lakini mwaka jana, mwaka 2019, alifanikiwa kutoroka mamlaka ya Kijapani na kukimbilia Lebanon, na hadi sasa ni kama mkimbizi tu, kwani bado hana uhuru na bado anatafutwa. Lakini najua bado natamani kufahamu ni namna gani ambavyo au ni njia zipi alizitumia bwana huyu Carlos Ghosn za kutoroka katika taifa hilo la Japani. Aliandaa shughuli nyumbani kwake, watu wa bendi wakaja. Wakati wa kutoka akafichwa kwenye sanduku la chombo cha muziki. Watu wa airport walishapozwa kidogo na fedha, akapenya na kusepa na private jet kwenda Lebanon. Hakuna mtu yoyote aliweza kufahamu kama jamaa huyu ametumia njia hii ya kigaidi. Ingawa taifa la Japan linatajwa kuwa ni kati ya taifa lililoendelea sana katika teknolojia, lakini alikuweza kugundua kwamba kwenye yale vifaa vya muziki kulikuwa na mtu ajulikanaye kama Carlos Ghosn, mmoja kati ya watu walioweza kuiba fedha nyingi sana ulimwenguni, lakini hawakuweza kumkamata. Basi nadhani leo mpata kufahamu Carlos Ghosn. Mimi mzee wako busara sina neno kutoka hapa, lakini sikusihi, ukipata kazi iheshimu, ukipata kazi uiheshimu.